Hello Tanzania, habari za muda huu. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Ebana, kwenye mitandao ya kijamii nao Times imesambaa habari kibao kuhusiana na gari ambalo Mo Dewji anadaiwa kulinunua, ambalo linadaiwa ni gari la ajabu lenye uwezo wa kumlinda lenyewe. Siku kadhaa hapo nyuma, mfanyabiashara Mo Dewji aliposti picha ikimwonyesha akiwa kwenye gari ya kisasa sana yenye uwezo mkubwa pia mno. Baada ya Mo kuposti picha hiyo ambayo gari hiyo iligundulika ni aina ya Tesla Model 3 ambayo aliposti kwenye mtandao unaoaminika kule Nigeria wa Pulse, uliandika kuwa Mo amenunua gari hilo kwa dola za Kimarekani 35,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 80. Hata hivyo, mtandao wa Tesla wenyewe unaandika kuwa Model 3 inauzwa dola 46,000 sawasawa na shilingi milioni 106. Makadirio ya kununua Tesla Model 3, kulisafirisha mpaka nchini, kodi na kuwaleta wataalamu wa kumfungia mfumo wa kuchaji gari lake nyumbani kwake inaweza kufika kati ya shilingi milioni 250. Watekaji wote bana, salamu zenu kutoka kwa Mo ni salamu za kufungia mwaka 2018. Tesla Model 3 ni gari linalozalishwa na kampuni ya Tesla LLC ambayo yenyewe inajikita kutengeneza magari yasiyotumia mafuta. Magari ya Tesla yanatumia gesi na umeme tu. Tesla Model 3 halina engine kabisa. Gari lote ni umeme, halina mgurumo, linatembea kimya kimya kama huelekezi macho lilipo. Litapita nyuma yako pasipo wewe kujua kama kuna gari limekupitia. Ebana, lina kamera za dashboard, yani dashcam. Zenyewe huchukua matukio yote mbele, nyuma na pembeni kuzunguka gari. Na ni kamera za mzunguko wa nyuzi 360 na kuchukua video zenye ubora wa hali ya juu, yani HD, high definition. Ebana, sifa nyingine ni Tesla Model 3 ni gari kamili la kidigitali. Halina ufunguo, linatumia remote yenye umbo la gari yenyewe. Ni noma sana. Ukishaingia kwenye gari, kwenye dashboard kuna kitu mfano wa tablet. Hiyo ndio inatumia kuendesha gari. Ukiamua hata hiyo remote yake si muhimu sana, unaweza kuweka app ya gari kwenye simu, kisha utaitumia simu yako kuendesha gari, kufungua milango, kufunga na kulidhibiti. Tesla Model 3 lina mfumo wa autopilot ya kiwango cha juu kama ndege. Autopilot huwezesha ndege kujiongoza yenyewe ikiwa angani kwa kutambua sehemu hatari kupita ya kuchagua uelekeo salama. Kwa Tesla Model 3 kuwa na autopilot inalifanya gari hilo kujiendesha lenyewe. Lina kamera za kutosha zenye kuona mbali, autopilot cameras. Hivyo hata dereva akilikimbiza lenyewe hutambua hali halisi ya barabara mbele ya safari. Kwa hiyo hupigia kengele ya alarm. Dereva asipotii, gari lenyewe hufunga breki. Gari lina automatic breki. Yani ni noma. Gari haliwezi kugonga bana. Oh, we. Uweza kuliendesha hata ukiwa umelala, maana likikaribia kugonga gari lingine au kitu chochote linaona na kufunga breki lenyewe. Umeambiwa lina automatic breki. Ni gari ambalo limepiga hatua kubwa kufikia kiwango cha kuwa gari lenye kujiendesha bila dereva. Tesla Model 3 halina sababu zozote za kuweza kuibiwa kabisa, kwani katika dashboard limefungwa kitu kinaitwa Smart Summon. Kwa hiyo popote pale litapokuwa mmiliki wa gari kuwa kutumia remote au simu yake yenye app ya Tesla Model 3 ataweza kuliita gari hata likiwa nchi nyingine. Kumbuka linaweza kutembea bila dereva. Kwa mantiki hiyo, kama Mo angekuwa anatumia Tesla Model 3 kipindi kile alivyovamiwa na watekaji hoteli ya Colosseum Oktoba 11, 2018, maana yake sasa hivi gari hilo lingerejea Rekodi matukio yote na pengine watekaji wangejulikana kwa picha zao siku ya kwanza. Ebana mtazamaji wangu, hilo ndilo gari linalodaiwa kununuliwa na mfanyabiashara Mo Dewji kwa hivi sasa. Una lipi la kusema? Weka komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Naitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.